Mpenzi mtazamaji, tupo na wakufunzi ambao kama nilivyokuambia ndo tunafunga mikutano yetu na hivyo wengine wanawahi kurudi maeneo yao ya makazi. Lakini pia nimeweza kubahatika kumwahi pasta wangu before hajaondoka. Huyu si mwingine ni Mchungaji Mbaga. Labda nimlete kwako aweze kukusalimia mpenzi mtazamaji. Pasta, karibu.
Asante sana, Mungu awabariki sana watazamaji, mbarikiwe na Bwana.
Asante sana. Pasta, katika mikutano hii kipi ambacho kimekuvutia sana?
Nimevutiwa na kwanza na jinsi ambavyo wanafunzi wamejitoa kwa Yesu. Yaani unajua kuacha mapumziko kama haya, watu wakaamua kuja katika mikutano kama hii, ni inaonyesha jinsi ambavyo wamejitoa kwa Yesu. Na ni kitu kikubwa sana, lakini nimevutiwa pia na uimbaji. Uimbaji ni kitu muhimu sana. Nimevutiwa pia na jinsi ambavyo walipangilia masomo. Kumekuwa na masomo ya aina mbalimbali, masomo ya mahusiano, saikolojia, masomo ya kiroho, uchumi, vitu kama hivyo. Vitu ambavyo vimewaandaa vijana kwa ajili ya maisha ya baadaye. Mikutano hii ina umuhimu sana kwa vijana na kwa watu wote kwa ujumla.
Asante sana Pasta, umekuwa moja kati ya mibaraka mikubwa ambayo imetubariki katika mkutano huu. Lakini kuna wapenzi watazamaji ambao hawakuweza kufika hapa, unawashauri nini?
Cha kwanza kabisa nashauri kwamba akili hailishwi ugali, inalishwa maarifa. Wajitahidi sana wanaposikia mikutano kama hii wahudhurie. Ni mikutano ya kulisha akili, ni kujaza ufahamu. Watu wengi kuna vitu vingi ambavyo tunafikiri tunajua, kumbe hatujui. Ukianza kuhudhuria, kusikiliza mwingine, ukisikiliza inavyofundishwa, unaanza kupata ufahamu wa kupiga hatua zaidi.
Asante sana mpendwa mtazamaji, usisahau kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube ya PMP TV. Uko nami mtangazaji wako Mr. Dede.